Anti, mi nampenda sana baba yangu na yeye ndo kipenzi changu kwenye hii dunia.
Wewe, hemu usini confuse. Unaanzaje kuniambia unampenda baba yako? Na baba yako ndo kila kitu kwenye hii dunia? Unamaanisha nini?
Mi nampenda baba yangu kama watu wanavyowapenda wapenzi wao.
He? Kwa hiyo unataka kuniambia wewe na baba yako ni hivi?
Kwani kufanya hivi anti ndo nini? Alafu kwa nini mi kila nikiwaambia watu kuwa nampenda sana baba yangu wanakuwa wanashtushwa na maneno yangu? Kwa nini? Kwani si ni upendo tu wa kawaida ama kuna tofauti ya upendo?
Kila mtu atakushangaa, maana upendo uko aina hizi mbili. Kuna upendo wa kuwapenda wazazi wako, ndugu zako na sisi maanti zako, lakini pia kuna upendo ambao wewe unatakiwa upende mwanaume wako. Sasa wewe unapoanza kuniambia unampenda kakaangu kiasi hicho, hapo ndo unapoanza mimi kunichanganya.
Shangazi, mimi nampenda baba yangu kuliko kitu chochote kile.
Aya, nikuulize kitu, kwani wewe na huyo baba yako mlishawahi kufanya kitu chochote kile?
Vingi, namfurahisha na yeye ananifurahisha.
Mama yangu, eh.
Anita, haya masuala tukaiongelee nyumbani. Nimekwambia tangu kutoka kule. Haya masuala ni ya kuongelea nyumbani, sio mtaani. Wewe yote ndio umesababisha haya. Twende nyumbani.
Tora kushumashira kaki? Eh? Ngitukwe kushumashira ka. Hivyo mshasha aina kiorenguwe. Oradiri kikweko tana msani wane mukaho neho. Oradiri kikweko tana msani wa nkinkukuimoni. Ngeta kunyora kuoni. Eh? Si orajifanya wanashinyege vono rero togento kora miga gayo mpaka boki. Rero kino kiekoba kebe. Yani rero majirani mbala imede amaboko igoro.
Umeongea nini? Malugha ya nini Anita, mpenzi wangu? Nishakukataza usiniongelee malugha, sikuelewi. Kwa unashindwa kuongea Kiswahili kama ninavyoongea? Sasa malugha ya nini? Mimi nakuelewaje? Nakujibu nini sasa? Alafu nimegundua kitu kimoja. Nyie ndio mnaosababisha watu wanaoana kwa makabila. Kwa sababu ya kuongea ongea makabila yenu hayo malugha lugha yenu, watu hawaelewi kama mnawateta nini, hawaelewi. Niongelee Kiswahili kama ninavyoongea. Kama unataka kuniua, uniui na uniwezi. Anita, haya maswali tunaenda kuongelea wapi? Nyumbani. Twende nyumbani.
Mke wangu, ulikuwa wapi?
Nilikuwa kwenye mishemishe zangu tu mume wangu.
Kitu muhimu kwa sasa, hiyo funguo ulionayo natakiwa tutoe kopi, kila mmoja abaki na yake.
He? Utoe funguo kopi akati wewe ni mtu wa kusafiri safiri kila siku. Haya iweje utoe kopi? Kwa hiyo unamaanisha kumbe ungekuwa na kopi ya hii funguo ungeingiza huyu malaya wako ndani, si ndio hivyo?
Hebu kuwa na adabu hata kidogo basi. Huyu unayemwita malaya hapa ni mdogo wangu.
Mdogo wako hiyo vipi? Unamaanisha kuna wadogo zako nisiowafahamu? Ndugu zako wote unaowajua wewe na mimi nawajua pia. Haya, huyo mdogo wako kutokana na nani?
Huyu ni mtoto wa mamangu mdogo, alikuwa masomoni, amerudi na ndio maana nimemchukua aje atusalimia sote hapa nyumbani.
Kumbe mtoto wa mama mdogo.
Shikamoo wifi.
Marahaba.
Wifi, tabia njema hujengwa na mtu mwenye akili zake timamu.
Eh, binti jishikilie, yaani ndio umefika sasa hivi umeanza kunitoa mimi sina akili, si ndio hivyo? Pumbavu.
Batuli, mimi nimekukubalia, lakini nahitaji kujua utanifanyia nini ikiwa nimekubali kuwa pamoja na wewe.
Sawa, nimekuelewa. Nitakufanyia kile ambacho wapenzi wanafanyia wapenzi wao na sio chengine.
Ngoja nikwambie kitu kimoja Batuli. Mimi nilitegemea kuna kitu kipya ambacho unaenda kunipa ambacho kitanifanya mimi nimsahau yule ambaye niko naye na kuja kwako wewe. Labda nikukumbushe. Nakumbuka nilishawahi kukuambia mara kadhaa kwamba mimi kuna mwanamke ninampenda, ndiye ambaye niko naye kimahusiano. It means kwamba hiko ambacho unataka kunipa wewe mimi nakipata.
anytime mimi nikihitaji. Sasa basi, nimechukua jukumu hili kukukubalia wewe, lengo tu ni kukuridhisha, sio kama nakupenda Batuli. Kama unataka nikupe nafasi kwa ajili ya kunipa hicho ambacho umenitamkia sasa hivi, basi kwangu mimi hauna nafasi Batuli.
Yusko, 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 nimekuita mara tatu.
Wow, asante Mungu, hatimaye nimekutana na wapendanao. Batuli.
Nesmona, tafadhali, nimeshawahi kukuambia kwamba mimi sipo na mahusiano na Batuli.
Ni kweli kusoma sote hatujui, lakini hata picha siwezi nikaliona kuwa mnapendana.
Nesmona, hivi nikuambie vipi ili uweze kunielewa? Au nikuambie mara ngapi ili unielewe? Mimi sipo na mahusiano na Batuli.
Yusko, kusema hivyo mbele ya mwanamke anayekupenda ni kosa kubwa. Binti wa watu anaonekana anakupenda sana, ila wewe ndo unamchezea mdako. Sasa basi, mpe nafasi ya upendo ili afurahie penzi lake.
Nimesema hivi, sipo na Batuli na sina mahusiano yoyote na Batuli. Labda kama yeye ananipenda mimi, lakini mimi simuhitaji Batuli. Nesmona, kiukweli tu fikra zangu na ndoto zangu zipo kwako wewe, japokuwa hujaonesha nia ya kuwa pamoja na mimi. Na ndio maana niliyafanya mengi kuihusisha na familia yako, lakini bado haukujali.
Yusko, acha kujidanganya. Nilishawahi kukwambia huyu Nesmona hajawahi kukupenda, na siku zote nakwambia mpende anayekupenda, asiyekupenda achana naye. Kwani Yusko, huyu binti ana kasoro gani kiasi cha kwamba unamkana mbele yangu? Sikia nikwambie Yusko, unachokitaka kwangu utakipata kwake.
Nasema hivi, na hii ni kwa mara ya mwisho, sipo na mahusiano na Batuli.
Ah, haupo kwenye mahusiano naye? Basi nisubirie hapa.
We vipi, shida nini?
Hakuna shida, binti mzuri.
Alafu si ulisema hapo katika mahusiano naye?
Sio kama nimesema sipo kwenye mahusiano naye. Ni kweli sipo kwenye mahusiano naye.
Sasa kwa nini unanifatafata?
Sikufuatilii, isipokuwa kuna vitu vizuri nataka nikwambie. Binti, iko hivi, wewe unaonekana unampenda sana Yusko kuliko anavyokupenda yeye. Sasa basi, kama kweli ipo hivi, haki ya Mungu utateseka sana. Maana mwanamke ameumbiwa kupendwa na sio kupenda. Na ukipendwa na mwanaume unaweza ukapata huduma zote unazozihitaji kwa wakati. Anaweza akakuletea nguo, akakuletea zawadi za hapa na pale. Hata kama mwanaume hana kipato kwa muda huo, ila ukitaka kusuka utasuka, ukitaka kuvaa utavaa. Sasa basi, hofu yangu ni kwamba wewe unaenda kuteseka kwa huyo Yusko wako. Inaonekana umezama kwenye kina cha maji, lakini Yusko bado anaelea.
Ni kweli usemao bidada, nimekuelewa, lakini sipo kwa Yusko kwa ajili ya kuhudumiwa. Mimi ni mwanamke ninayejitambua, naweza kujihudumia bila kuhudumiwa. Sipo kama nyinyi mnaotegemea wanaume. Na umesema kuwa nampenda Yusko, ni kweli bidada, hilo pigia mstari. Nipo tayari kufanyiwa chochote, haitokuwa mateso kwangu, ni upendo tu. Kama mtu humpendi, chochote atakachokifanya ni kibaya. Umesema nimezama kwenye kina cha bahari cha upendo wangu na Yusko yupo juu anaelea. Sasa kwa taarifa yako, nipo katika jitihada za kumvuta Yusko aje katika kina changu cha upendo. Shoga yangu, mtana yule chizi.
Chizi?
Chizi gani tena?
Nesmona amenikuta na Yusko, akaanza kuongea shoga. Akaanza ho, bora nimewaona wapenda nao. Akamtoka maneno dada yule. Kaongea cha kuongea we, akanishika mkuku mkuku mpaka mbele. Akaniambia ho, nakuonea sana huruma, unapenda usipopendwa, sijui nina maneno, yani kaongea maneno mengi we acha tu.
Ila mimi si nilikwambia Nesmona atakuwa ameshakukalili. Unaona sasa?
Sawa, lakini si amesema ameachana naye. Sasa kuna haja gani ya kunifuatilia? Labda anamtaka yule, sio bure.
Wale watakuwa wanapendana, ila tu anashindwa kupeana nafasi.
Sasa kama ni wapenzi wanaopendana, kwa nini yule mwanamke mwenzetu anajifanya ampendi? Ninavyojua mimi mapenzi ni furaha. Sasa kwa nini yule dada anaonekana ana chuki?
Sawa, Nesmona inaonekana anampenda Yusko, ila tu alikuwa anamletea mapozi. Unajua sisi wanawake tukipendwa tunakuwa kwenye kundi la staki na taka. Tunaposema ngoja nikufikirie, kumbe mtu anakuwa na mawazo yake mengine. Nilichokiona kwa Yusko ni kwamba Yusko anampenda Nesmona, ila Nesmona anamsubirisha tu. Sasa Nesmona ataumia sana baada ya kugundua kuwa Yusko yupo na wewe. Tegemea hapo kuna uadui, hakuna usalama sasa. Sawa bwana, ngoja mi nikuache na mapenzi yako na Yusko. Mi naenda zangu kwa baba ili niende akaniondolee stress. Nimemisi hatari.
Dokta, kiukweli kabisa changamoto yangu kubwa mimi ni kuhusu mke wangu. Bwana, mke wangu mimi amekuwa sio mtu wa kuridhika kabisa. Nikizungumzia kuridhika sio kula chakula na kushiba, lakini swala la mapenzi mke wangu haridhiki hata kidogo. Nimejitahidi kwa kila namna, nafanya maandalizi ya kila aina, lakini bado mke wangu amekuwa na changamoto ya kutokuridhika. Nimefika mbali mpaka kutumia hata ulimi wangu mimi kufanya maandalizi sehemu za utupu kwake, lakini hiyo yote bado haijatosha kwake yeye kuridhika. Hii imekaaje dokta?
Ni kweli dokta, mimi nimekeketwa. Ni kati ya wasichana ambao tumepitia hizo changamoto.
Unaweza kuniambia kwa nini ulifanyiwa hayo?
Dokta, kwangu mimi siwezi kujua, lakini nahisi wazee wetu walifanya hivyo kwa sababu labda wanahisi pengine wanaweza akatufanya sisi labda tukiwa kwenye ndoa zetu tusiwe na tamaa kutoka nje, maana unaweza ukafanya mapenzi na mwanaume wako usichoke, lakini wasipojua kwamba wanavyotufanyia sisi hivyo vitu sisi wenyewe tuvifurahii kabisa.
Unadhani wewe kufanyiwa hivyo kuna faida yoyote au kuna hasara? Nifungukie tu tafadhali.
Dokta, kwangu mimi naona hakuna faida yoyote, ila naona ni hasara. Maana mimi nikikaa na wasichana wenzangu ambao hawajatolewa hivyo vitu, kwamba wenyewe wanaenjoy, wanafurahia mapenzi yao, lakini mimi sifurahii kabisa. Yaani ninavyokuambia hivi, naweza nikatoka na wanaume kwa siku hata watano, lakini nisichoke, na hisia zangu kwa mwanaume zinakuwa ziko mbali sana.
Bwana Kibela, kwanza niseme asante sana kwa kuwa jasiri na kuzungumza hayo kwangu mimi. Nimefurahishwa sana kwa sababu unaniamini dokta wako, na ndivyo inavyotakiwa. Sisi madaktari huwa tunatibu na kutoa ushauri. Tunatamani sana kuwashauri mambo mengi tofauti tofauti, lakini bahati mbaya tulionayo, jamii nyingi imekuwa wasiri na mambo yao mengi, ila wewe kwako naona tunaenda sawa. Kupitia hilo tatizo linalohusiana na mkeo kutokuridhishwa katika tendo mke wako, kuna sababu nyingi sana, japo naamini nilitumia nguvu kubwa sana kukuelekeza wewe kudili na mkeo kwenye kumridhisha nini ufanye, na imani hayo unayaishi. Kwanza nilikuambia umwandae kisaikolojia awe na furaha kabla ya tendo. Unamwandaa kisaikolojia, akishakuwa tayari unamwandaa kimwili. Nawe umetoka kusema muda sio mrefu hapa kuwa unapokutana na mke wako, kabla ya kumwingilia unamwandaa kisaikolojia na kimwili, na imefikia wakati katika kumwandaa kwako hadi umeriziki afya yako kwa wewe kutumia mdomo wako na kwenda kwenye tupu yake. Waswahili wanasema kupiga deki ni hatari kiafya, lakini kwa sababu tupo katika masuala ya kimahusiano au mapenzi, tunalazimika kufanya hivyo, maana madhara yake hayaji muda huo.
Hapa naiona sababu nyingine sasa. Hii sababu nayo inahitaji kutumia sana akili. Yawezekana, sina uhakika, nasema yawezekana mkeo ikawa ni miongoni mwa wasichana waliopitia katika changamoto za kukeketwa. Hivyo basi, kama itatokea mke wako ni miongoni mwa hao watu, hii sababu ya kutokuridhishwa yawezekana ikawa inatokana na hilo jambo la yeye kukeketwa. Maana swala la ukeketwaji kwa watoto wa kike athari zake ni nyingi. Ukiachana na lile swala la kuondolewa uhai wake, basi tu kutolewa kile kidude ni kumvunjia heshima na kuondolewa heshima yake. Lakini pia hasara nyingine anayoenda kuipata ni hiyo ya kutokuridhika katika tendo la mapenzi. Hofu yangu iko hapo. Sasa basi, sisemi kuwa mkeo amekeketwa, ila kaa na mke wako muulize, je, alishawahi kupitia hiyo changamoto? Kama alipitia, muulize suluhu yake ni ipi, maana waliomfanyia watakuwa wamemwambia kuwa suluhu yake ni hii. Na kama imetokea kuwa yeye amefanyiwa hayo, ikiwa hajitambui kabisa, kuna uwezekano wa yeye kukatalia kwamba hajafanyiwa hilo jambo. Lakini je, unajuaje? Jibu la kujua unajuaje ni lazima uchunguze tupu yake. Lazima itakuwa na mapungufu kwa maana ya kilema kwenye ile tupu yake. Ndipo hapo utakapogundua. Sasa sijui ni kuelekezeje ili uweze kujua utofauti wa iliyotolewa kinyama na ambayo haijatolewa, ni nini ufanye. Sasa sitaki kuamini kwamba huyu uliye naye ni mwanamke wako wa kwanza, na sitaki kuamini kwamba wewe utakuwa umekutana na wanawake wote waliopitia changamoto za kukeketwa. So jaribu kuchoose katika kichwa chako ya hao waliopita na yeye zinafanana. Ikiwa kama zinafanana basi hajakeketwa, au kama zinafanana inawezekana wote uliokutana nao wamekeketwa. Hapa kuna research ndogo ndogo tu, lakini kama utahitaji kujua zaidi na kukaribisha pale kwenye kituo changu cha afya, nikuonyeshe aina ya tupu mbalimbali ambazo zilizokeketwa na zisizokeketwa kwa mtindo wa picha, utakuja kung'amua jambo.
Sawa, nimekuelewa. Lakini kumbe inawezekana mtu akifanyia kitu kama hicho anaweza kuwa na hali hiyo.
Kwa 99% wanawake wengi waliopitia changamoto za kukeketwa huwa hawafurahii tendo, na mara nyingi wanaweza kufanya tendo mara kwa mara na wanaume mbalimbali, na hata asijihisi kama anachoshwa na hilo jambo.
Ni daktari bingwa wa magonjwa yote, akikutibu utamsifia. Tatizo anapenda chini kuliko kitu chochote, wagonjwa wake anawapitia. Ustahimilivu mwenzetu yeye hana, ikipita sketi tu macho ya mtoka, ukimsogelea tayari kalowana. Inachekesha baba yenu nachoka, kashakula Muhimbili Mloganzila mama na Ilala. Akipita na wewe leo kesho wala baliana. Doctor Kitimbu ana balaa, Doctor Kitimbu ameshindikana. Doctor Kitimbu ana balaa, Doctor Kitimbu ameshindikana. Doctor Kitimbu ana balaa, Doctor Kitimbu ameshindikana.